Mimi namshukuru Mungu
Ndio.
kwa jinsi alivyonitendea. Mimi nilikuwa na kesi, mimi na mume wangu, kwa kipindi kama cha miaka 10 tunasumbuana, lakini baada ya kujikabidhi kwa Mungu, kuendelea na maombi mpaka sasa hivi kesi nimeishinda, nimekabidhiwa hukumu ya ushindi tarehe 2 mwezi wa 3. Kwa hiyo namshukuru Mungu kwa aliyonitendea.
Mpige Yesu makofi. Sema amina. Sema amina. Yaani asiyeamini kwa mama unaweza kaamini. Yaani kwa aliyoyapitia kama uamini imani yako iongezeke. Sema amina. Mimi hiyo hukumu anayosema nimeiangalia, nimeisoma. Vilivyomo ukiviangalia unacheka. Sema amina. Waongee wasiongee, wamuongee wasimuongee, lakini kesi kashinda. Kesi kafanyaje? Yote mtakao sikia, lakini jua kesi amefanyaje? Ameshinda na amemshinda mwanaume. Mimi si amemshinda mwanaume. Siongelee kwenye hukumu kuna nini, lakini amefanyaje? Abogamba bagambe chokabereki. Mungu anaweza hawezi? Na hapa siri moja. Yule alikuwa anashinda naye, sema amina. Alijua huyu ninayemshtaki hajawahi kujielezea. Cha pili hana hela, hata onga, kwa hiyo anajua tamshi. Alitumia dawa, akachukua pesa akaenda kaonga, lakini vyote ameambulia sifuri. Mungu amempiga ameshinda. Kwa hiyo nataka nikwambie, ukijikabidhi kwa Mungu, hata mtu kama ana mamilioni ya aje, utapiga chini utashi. Umeonga hata mia mama?
Hamna,
Ulikuwa unaenda tunajielezea.
najielezea,
Tunakuweka mkono, maisha yanaendelea. Piga Yesu makofi.
naendelea.
Yaani mwenyewe gharama hizo alizozitumia ni za kuwekea mkono basi. Piga Yesu makofi. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa ajili ya kumfungua Majusa, na kwa Mungu usimwache kuendelea kumpigania na akanyamaze kimya kwa jina la Yesu. Amen.